Hali gani ndugu mfuatiliaji wa michezo na burudani, ni wakati na wasaa mwingine tena tukikuletea habari pamoja na matukio mengi ya kisoka yanayozidi kuendelea kila siku. Jambo la kufanya ni kuhakikisha kwamba umejiunga nasi hapa ili usipitwe na habari motomoto pamoja na majadiliano mazito tunayoenda kuyadiscuss hapa kwa pamoja. Mimi nikwambie kwamba wewe ni shabiki yetu muhimu na mambo yote ya kimsingi tuna discuss hapa kuhusiana na swala zima la Mzize likiwa kama topiki kubwa mitandaoni kwa siku ya leo, lakini pia na masuala mengine kuhusiana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na vitu vingi ambavyo vimekuwa vikizungumzwa huko mitandaoni. Sasa jambo ambalo mashabiki wengi wamepatwa na butwaa na kutoamini na kuelewa ni nini kinaendelea pale Yanga ni swala zima la mchezaji fundi nyota Clement Mzize aka Clementinho, wengi wamekuwa wakimuita Mzize, ambaye siku nyingi hakuonekana dimbani. Hii ni kutokana na majeraha ambayo ameweza kuyapata. Mara baada ya michezo kadhaa tulimuona Clement Mzize akiwa yuko nje ya uwanja kwa muda akiendelea kujiuguza ili kukaa sawa. Sasa inakumbukwa kuna ofa nyingi kutoka kwenye virabu mbalimbali vya soka hapa barani Afrika, pamoja na baadhi ya mawakala wamekuwa wakimtolea macho sana Clement Mzize. Hii ni kutokana na uwezo mkubwa pamoja na umahiri anapokuwa dimbani. Mwanzoni tuliona ofa ilikuja Young Africans iliwatikisa kidogo, lakini baadaye tuliona kwamba ofa ilikuwa cancelled, ilikataliwa na uongozi wa Young Africans na Mzize akaendelea kusalia klabuni hapo Young Africans. Lakini pia safari hii kuna virabu takribani vitano kutokea hapa barani Afrika vikimhitaji mchezaji Clement Mzize. Hii ni kutokana na namna ambavyo Mzize amekuwa na uwezo mkubwa na ni mchezaji ambaye anaonyesha umahiri wa hali ya juu anapokuwa dimbani siku zote. Sasa taarifa ambazo mpaka hivi sasa zimekuwa zikisambaa mitandaoni ni kwamba moja kwa moja dili hili linaonekana kuwa ni nono zaidi kwa Yanga kwa sababu timu tano, kila timu imekuja na ofa yake kubwa. Hivyo basi Mzize mwenyewe anaonekana moja kwa moja amekwisha ridhia na kutaka kuchukua mojawapo ya deal hizo. Kinachosubiriwa ni viongozi pamoja na jopo zima la ufundi la Young Africans liweze kukaa kuchambua ofa hizo na kujua ni ipi ofa ya kupita nayo. Na kwa mashabiki tumeweza kuona mijadala pamoja na mizozo ikiendelea huko kwenye magrupu mbalimbali mitandaoni. Ukiingia kwenye jukwaa la Facebook, kwenye magrupu ya michezo utaona taarifa hii namna ambavyo mashabiki wamekuwa wakiichambua na wakieleza kwa namna zilizokuwa na utofauti utofauti. Wapo ambao wanakubali na kusema kwamba Mzize kuondoka Yanga ni kama kuondoka kwa engine kubwa sana, lakini baadhi wamepinga na kusema kwamba mbona Mzize ana muda mrefu tu yuko nje na Yanga bado ina sustain kama kawaida. Lakini kwa tafiti za hapa na pale, Mzize ni miongoni mwa wachezaji ambao tegemezi sana kwa klabu ya Yanga na hawapaswi kabisa kuondoka kiurahisi rahisi. Lakini panapokuja sasa pesa inakuwa ya kutosha, hii ndio huwa inaamua, sababu hata miaka ya nyuma Young Africans ilishakuwa na wachezaji wakali wengi, lakini mwisho wa siku waliweza kukubaliana na offers mbalimbali na wachezaji hao waliweza kuondoka klabuni hapo Young Africans. So kwa Mzize hatujajua mpaka hivi sasa kipi kitawekwa bayana kwamba Mzize moja kwa moja ataondoka ama baadhi ya taarifa nyingine ambazo zimekuwa zikisema pia Mzize pengine akabaki Young Africans kwa sababu Yanga bado anamhitaji sana na mchango wake unatazamika kwa ukubwa zaidi hapo klabuni Dar es Salaam Young Africans. Mimi nikwambie kwamba hii ni mojawapo ya habari zinazotrendi sasa hivi. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, kwa mara nyingine tena gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo tayari utakuwa mwanafamilia wetu na utajiunga nasi. Habari pamoja na matukio yote utayapata hapa kila siku kwa wakati na wasaa husika. Usisahau kulike pamoja na kushare video hii kwa wadau pamoja na wana mbalimbali wapate kujifunza pamoja na kupata taarifa za msingi kuhusiana na burudani pamoja na soka la hapa nyumbani.